Yesu, ninashukuru kwa
Bwana, tunaomba rehema zako e Mungu. E Bwana, utusamehe, uturehemu pale tulipoweza kukosa katika usiku huu. Ninaomba rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba rehema kwa ajili ya taifa la Kenya. Ninaomba rehema kwa ajili ya taifa la Urusi. Ninaomba rehema kwa ajili ya taifa la Ulaya. Ninaomba rehema kwa ajili ya mataifa mengi mengine. Ninaomba rehema kwa ajili ya taifa hata Baba ya Zimbabwe. Ninaomba Baba rehema zako e Yesu. Utusamehe, sisi ni watoto wako Bwana. Wakati mwingine Bwana tumekosa Jehova ile kwa kutokujua Yesu. Tunaomba Bwana Yesu rehema zako. Tunaomba Baba utusamehe sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Utusamehe kiasi cha wingi wa rehema zako Bwana. Uyafute makosa yetu Yehova Baba tuliyekosa mbele zako, maana hatuna sehemu nyingine tuliyokosa isipokuwa ni kwako wewe Yesu. Tunaomba rehema zako mfalme wa amani. Tunaomba Bwana Yesu katusamehe. Usamehe Baba makosa yetu. Usamehe Baba tulipoweza kuwaza. Wakati mwingine Bwana tumekosa kwa kuwaza. Wakati mwingine Bwana tumekosa kwa kunena. Lakini Yesu tunaomba rehema zako. E Mungu wa mbingu na nchi, wewe pekee Bwana ndiye Mungu unayesamehe. Mwanadamu anaweza kukusamea, lakini Bwana baadaye tena akarudisha makosa yale, baadaye tena akakumbuka yale uliyomkosa. Lakini we Mungu tunaomba Jehova ukayafute makosa yetu. Futa makosa ya nchi yetu, futa makosa ya taifa la Marekani Yesu, maana huko kuna watu wetu, kuna ndugu zetu Bwana, kuna marafiki zetu, kuna watumishi Bwana wako, kuna watoto wako Yesu. Tunaomba Bwana ukatusamehe, utusamehe mfalme wa amani, utusamehe Jehova Nisi, utuoshe Bwana maovu yetu yote Bwana, ututakase dhambi zetu Jehova. Tunaomba Bwana Yesu katuoshe, tunaomba Bwana Yesu katuoshe kabisa maovu Baba ambayo tumeyakosa mbele zako, maovu Baba ambayo tumekosa Baba, wakati mwingine tumekosa kwa kuungamanishwa kwenye madhabahu za uongo, kwenye madhabahu za kipepo, kwenye madhabahu za kichawi, kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za ndagu, kwenye madhabahu za utajiri Baba, tukitafuta pengine maisha. Lakini Bwana ninaomba rehema yako Yesu, kasimame kwa ajili ya siku ya leo. Yesu kasimame kwa ajili ya watoto wako Bwana, ukawarehemu e mfalme wa amani Bwana, ukarehemu Jehova ile, ukarehemu hata watumishi wako Bwana, ukarehemu wachungaji na manabii Bwana, ukarehemu Baba kwa ajili ya mitume Yesu, ili waweze kusimama kwa ajili ya mapenzi yako Bwana. Wakati mwingine wameenda kinyume, wamefanya mambo ambayo hayastahiki mbele zako, pengine wamekosesha makundi yako Bwana, lakini nasimama katika usiku huu wa leo Bwana, nikiomba rehema zako Yesu, nikiomba kwa ajili ya watoto wako Bwana Yesu, kawasamehe mfalme wa amani, usamehe Baba makosa yetu, utufute Bwana Yesu, ukatusafishe mfalme wa amani, ukayafute kabisa Bwana, ukatuoshe kabisa Bwana, utusamehe maovu yetu, ututakase dhambi zetu Bwana tulizokosa kwa kujua, wakati mwingine Bwana kwa kutokujua, lakini wakati huu Bwana ninasimama kwa ajili ya kuomba rehema, ninasimama kwa ajili ya kuhitaji kutakaswa. Ututakase Bwana dhambi zetu, utakase koo zetu Bwana, utakase familia zetu Yesu, utakase koo zetu, utakase marafiki zetu Yesu. Tunaomba utakaso wako Yesu, tunaomba tutakase dhambi zetu Bwana. Takasa dhambi tulizozitenda Bwana, utakase dhambi zangu Bwana, utakase dhambi za mama yule, utakase dhambi za baba yule, utakase Yesu. Baba, tunaomba utakaso wako, tunaomba utakaso wako Yesu. Baba, wakati huu Bwana, ndani ya mwezi huu wa tatu wa pili Bwana, tunaomba utakaso wako Bwana Yesu. Maana unajua ya kwamba Bwana tumekosa mbele zako Bwana. Tunajua Baba, maana umejua Baba makosa. Unajua makosa yetu na dhambi zetu Bwana, zi mbele zako daima Bwana. Dhambi zetu Bwana Yesu, makosa yetu Bwana Yesu, mauzi yetu Bwana Yesu, manunguniko yetu Bwana Yesu, kejeli zetu Bwana Yesu, ziko mbele zako Bwana, ziko mbele zako Yesu, ziko mbele zako Yesu. Tunaomba Bwana ukatusamehe, maana dhambi zetu ziko mbele zako daima Bwana. Baba, maana macho yako Yesu, neno lako linasema macho yako yako kila mahali Bwana.
yanaangalia Baba ni yupi aliyesimama katika kweli yako, ili Bwana uweze kutengeneza pamoja naye, ili Bwana uweze kumponya Bwana, ili Bwana uweze kumlipa Bwana. Lakini sasa sisi Baba, ni dhambi zetu ziko mbele zako, ziko mbele zako daima Bwana. Wakati mwingine Yesu tumekosa, tumekosesha ndugu zetu. Wakati mwingine Bwana Yesu, neno kama lilivyosema, tuna vibanda vyetu, tuna mikahawa yetu, tuna maduka yetu Bwana, wengine tunauza vitu ambavyo vistahili. Wakati mwingine katika fremu zetu zimejaa Baba sigara, wakati mwingine katika fremu zetu zimejaa pedo, zimejaa nguo fupi Bwana. Wakati mwingine kuna ndugu zetu wako hapo mahali hapa Bwana, ni mafundi cherehani wanashona modo Bwana, wanamodoa modo kwa watoto wetu, wanamodoa modo kwa watoto wa shule. Oh Bwana Yesu, dhambi zetu ziko mbele zako daima Bwana. Makosa yetu, mauzi yetu yako mbele zako daima Bwana Yehova. Wakati mwingine watu wetu wako hapo wanafanya kazi serikalini Baba, wanapokea rushwa, wanapotosha haki Bwana. Wengine ni mahakimu Bwana, wengine ni matrafiki Jehova, wengine ni mapolisi Jehova, ile wanafanya vitu ambavyo vimekuwa ni chukizo mbele zako Yawe. Wengine ni manesi Bwana, ni madokta, wanatamani pesa za aibu Bwana, ndipo waweze kuwatibu watu Jehova. Mungu wa mbingu na nchi Bwana, dhambi zetu ziko mbele zako Bwana. Unajua makosa yetu Bwana kabisa, unatambua dhambi zetu mbele zako Bwana, zinalia kama ambavyo dhambi ya Kaini ilivyomlilia, ilivyokuja kusema mbele zako e Mungu, ikidai damu ya Abeli Bwana. Nasi ndivyo tunavyolia Bwana, nasi ndivyo dhambi zetu ziko mbele zako, zimekuwa chukizo, zimekuwa mauzi, zimekuwa uchafu, zimekuwa uvundo. Yesu, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba Yesu rehema zako, tunaomba Baba tufute makosa yetu, maana unajua makosa yetu yako mbele zako Bwana, maana unajua dhambi zetu ziko mbele zako Bwana, maana tumekutenda dhambi wewe pekee yako Bwana, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe Mungu unayejulikana ya kwamba wewe ni Mungu mwenye haki, na hata unenapo hukumu zako Bwana ni safi, na utoapo Baba hukumu zako hazina kipingamizi. E Yesu, ni wakati wa rehema Bwana, ni wakati watoto wako tuko mbele zako Yesu, ni wakati uangalie kazi za mikono yetu Bwana, uangalie fremu zetu Bwana, uangalie mapato yetu Bwana. Oh Yesu tusaidie Bwana Yesu. Oh Yesu tusaidie Jehova Nisi. Yesu tutakase Bwana, ututakase ndani ya dakika 20 hizi Bwana. Watoto wako tuko mbele zako Yawe.
Roho kunyenyekevu.
Oria baba masika, oribo baba shantariabo sika, oribo shantariabo saka, rimo baba shantariabo sikiriko, riandariabo sakariabo sika. We Baba unajua makosa yetu, we Baba unajua dhambi zetu. Ni wapi ambapo tutajificha Bwana? Ni wapi ambapo Baba tutaficha dhambi zetu usipoona? Maana neno lako linasema macho yako yanaangalia kila sehemu. Na sio hivyo tu Bwana, umesema mbinguni ni mahali ambapo kiti chako kimekaa Bwana, na katika dunia hii umewekeza miguu yako, umepakanyaga. Maana yake unaona kila sehemu, maana yake unaona kila eneo Bwana, maana yake unaona kila sekona Bwana. Katikati ya mapango zambi unaziona, katikati ya bahari zambi unaziona, katikati ya nyumba zetu zambi unaziona, katikati ya Baba kila sehemu. Ni wapi Bwana?
Yamkini Bwana mengine pendeza unaondoa hata uwepo.
Aye Yesu. Oh Bwana Yesu, tunaomba rehema zako. Oh Bwana Yesu, tunaomba rehema zako. Oh Bwana Yesu, tunaomba rehema zako. Tunaomba Baba utusamehe, mfalme wa amani. Samehe Baba, kuna wakati wengine Bwana wako hapa wamama waliishi na watoto wa kambo Baba, wakawatesa, wakawatumikisha. Wako hapa watumishi Bwana waliwapotosha watu katika maandiko, lakini leo Bwana tunaomba rehema zako.
Lakini leo Bwana tunaomba rehema zako. Oh Bwana Yesu, tuko mahali hapa, wako mahali hapa, wengine ni wanaume Bwana, waliwanyanyasa wake zao, waliwanyanyasa Bwana Yesu,
Kwa ajili ya
lakini tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Yesu, tutakase. Tunaomba Baba ufute makosa yetu, tunaomba Baba ufute dhambi zetu. E Bwana Yesu, ukatuandike kwenye kitabu cha rehema, ukaandike majina yetu kwenye kitabu cha rehema Bwana. Unajua Bwana tumekutenda dhambi wewe Bwana na kufanya maovu mbele za macho yako.
Umetuamani na
We Mungu unajulikana kuwa una haki Bwana, tena unenapo Bwana kuwa wewe ni safi. Unaponena Baba maneno yako ni ya kweli, maana neno lako linasema limehakikishwa mara 7 mara 70. Oh Bwana Yesu, tena utoapo hukumu zako Baba, hukumu zako ni haki Bwana, hukumu zako ni safi Bwana, hukumu zako hazina upendeleo.
yamkini
Tazama Baba, unajua jinsi tulivyoumbwa Bwana.
fanya upya maisha yao
Wakati mwingine Baba sisi tumeumbwa, tumezaliwa katika hali za hatia. Wakati mwingine mama zetu na baba zetu wametuzalia katika hatia. Wengine wametuzalia katika nyumba Baba ndogo, wengine wamebebewa nyumba katika nyumba ndogo. Lakini wakati huu Bwana wewe unajua.
Na jinsi ambavyo
Sasa tuko mbele zako tukiomba rehema. Wakati mwingine Baba tumezaliwa nje ya ndoa, wakati mwingine Baba wengine wamezaa nje ya ndoa, lakini Bwana Yesu leo tunaomba Baba rehema zako. Ninaomba kwa ajili ya ndoa zilizozaliwa nje, ninaomba Baba kwa ajili ya watoto waliozaliwa nje ya ndoa Baba, ninaomba rehema juu yao. Ninaomba rehema juu ya Baba wale waliozaa nje ya ndoa, ninaomba Baba rehema juu ya mama waliozaa nje ya ndoa. Oh Yesu, Yesu ukaturehemu Bwana, ukaturehemu juu ya uovu huu Bwana, ukaturehemu juu ya uovu huu Bwana, ukaturehemu Baba juu ya uovu huu Bwana.
na tuweze kupokea ufalme wa amani swala hili.
Rehemu Baba watu ambao walichukuliwa mimba nje ya ndoa Bwana. Rehemu Bwana waliowapa watu nje ya ndoa Baba mimba. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu.
Finyanga upya mawazo, finyanga upya maisha, finyanga upya mahusiano na
Baba utakase Baba nyumba hizi, utakase Baba watoto hawa, utakase Baba ndoa hizi. Oh Yesu, tunaomba rehema zako. Wewe wapendezwa na kweli iliyo ndani ya mioyo yetu Bwana, maana umesema unapendezwa na watakatifu walioko hapa duniani, ndio hao unaopendezwa nao Bwana. Hivyo Baba unapendezwa na kweli ya watoto wako Bwana inayetoka ndani ya mioyo yao Bwana. Nawe Bwana watujulisha hekima, watujulisha mafunuo yaliyoko sirini Bwana.
Baba kwa ajili ya
Tunaomba rehema zako mfalme wa amani, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Yesu, tunaomba rehema zako Yesu.
Mbele zako Bwana.
Ukatusafishe mfalme wa amani, utuoshe nasi tutakuwa weupe Bwana. Oh Yesu katuoshe. Oh Yesu katuoshe. Yesu katuoshe Bwana. Yesu katuoshe Jehova. Yesu katuoshe Jehova. Uoshe kanisa lako hili Bwana. Uoshe kanisa lako hili mahali hapa Bwana. Oh ribo baba shantariabo sika. Oh ribo baba shantariabo kasa. Ribo baba sakariabo saka. Riama mama sika riabo sika. Yesu katuoshe Bwana. Yesu katuoshe mfalme wa amani. Ukatuoshe Bwana, utusafishe. Utusafishe Bwana kwa kweli yako Bwana. Utuoshe nasi tutakuwa weupe Baba kama theluji. Tutakuwa weupe kama bendera Bwana ya utakatifu. Utuoshe Bwana, utufanye kusikia furaha ya shangwe ya neno lako. Utufanye kusikia amani katika mioyo yetu. Utufanye kusikia amani katika pendo lako. E Bwana, utuondolee nukusi zote. Wakati mwingine Bwana Yesu, hata tulijutia maisha yetu Bwana, tukatamani hata kujiua Bwana, tukatamani hata kujizulu Yesu, lakini ni wakati ambapo Bwana Watoto wako tunaomba rehema Yesu. Ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume Bwana. Ninaomba rehema Baba katika siku hii ya leo Bwana. Wakati mwingine hata katika biashara zetu Bwana. Wakati mwingine hata katika kazi za mikono yetu Bwana. Baba, pengine tumekuwa si waaminifu hata katika zaka na sadaka Bwana. Lakini Bwana Yesu tunaomba rehema leo Bwana. Tunaomba leo Bwana rehema. Ni saa ya kipindi cha kuomba rehema Bwana. Ni saa ambapo Bwana tunahitaji ukatutakase. Ni saa ambapo Bwana tunahitaji ukatengeneze pamoja nasi.
Mbele zako Bwana.
E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu Bwana. Usitiri uso wako Bwana, utazame dhambi zetu. Usitiri uso wako Bwana, usitazame dhambi zetu. Usitiri uso wako Bwana, usitazame dhambi zetu. Usitiri uso wako Bwana, usitazame dhambi zetu. Bwana Yesu. Bwana Yesu, usitazame dhambi zetu Bwana. Usitazame Bwana Yesu wala kuzikumbuka. Uzifute hatia za maisha yetu Bwana. Uzifute hatia za maisha yetu Bwana. Ufute hatia za maisha yetu Yesu. Ufute hatia za kanisa lililokuwa linakwenda kinyume Bwana. Futa Bwana Yesu. Futa hatia za mama yule Bwana. Futa hatia za baba yule Yawe. Oria mama masaka riabo sika. Oria mama masanda riabo saka. Yesu, futa hatia za yule mama Bwana. Futa manunguniko ya yule mama Bwana. Futa dhambi za yule Bwana. Futa dhambi za yule baba. Futa Yesu. Futa Baba. Usitazame dhambi na uovu wa yule baba. Baba, uso wako usitiri Baba, usitazame. Baba, usitazame dhambi za yule kijana. Usitazame dhambi za yule shoga. Usitazame dhambi za yule mchawi. Baba, leo yuko mbele zako Baba. Usitazame dhambi za yule mwenye dhuluma Baba leo. Yesu yuko mbele zako akiomba rehema. Yesu yuko mbele zako akiomba rehema. Usitazame dhambi za yule muuaji Yesu. Sitiri uso wako Baba.
Alipokuwa
Riama mama sanda riabo sika. Riama mama shanta riabo sika.
jina la Yesu.
Riama mama saka riabo sika. Rima mama sanda riabo sika. Robo mama santa riabo sika. Rima mama sanda riabo saka riaba. Baba, tunaomba Baba rehema zako. E Mungu, sitiri uso wako, usitazame dhambi za yule mzinzi. Usitazame dhambi za yule muuaji Bwana. Usitazame dhambi za yule msengenyaji Bwana. Oh Yesu. Baba, tunaomba rehema zako Bwana Yesu. Tunaomba rehema zako Bwana Yesu. Ufute hatia za watu wale waliokuwa wameenda kinyume. Ufute hatia za yule aliyekwenda kinyume Bwana. Ufute hatia za yule mama. Ufute za yule mama aliyenyanyasa watoto yatima. Ufute hatia za yule mama aliyenyanyasa baba watoto wa mke mwenzake Yesu. Ufute Yesu, ufute Bwana. Ufute mfalme wa amani hatia zile Bwana. Ninakusihi e Mungu wa mbingu na nchi Bwana, umuumbie moyo safi tangu sasa. Umuumbie moyo safi Yesu. Umuumbie moyo safi mfalme wa amani. Oh Yesu. Baba, utuumbie roho mpya Bwana. Utuumbie roho mpya Bwana, iliyotulia ndani yako Bwana, iliyotulia ndani ya mapendo yako, iliyotulia ndani ya madhabahu yako, iliyotulia ndani ya hekima yako, iliyotulia ndani ya ufahamu wako Yawe.
Kujua kwa kupitia matendo.
Oh, riabashantariabosika.
Oh ribo baba santariaba. Oh ribo mama mama sikariaba. Robo santariabo kosirika. Riantariabo shika. Robo santariabo sika. Ripo shakariaba mama. Rimo mama sikariabo saka. Riandariabo sika.
Tabia
Wewe ni Mungu wa rehema Bwana. E Mungu, tuumbie moyo safi Bwana. E Mungu, tuumbie moyo safi Bwana. Uifanye roho yetu itulie mbele zako Bwana. Baba,
katika jina la Yesu Kristo.
utege uso wako Baba Yesu. Usitege uso wako Yesu. Wala roho yako Mtakatifu Baba usituondolee Bwana. Baba, usinitenge na uso wako Yawe. Baba, usitenge na uso wako mfalme wa amani. Usitenge na uso wako Bwana Yesu. Usitenge na uso wako mfalme wa amani. Yesu, usitenge na uso wako. Uso wako usijitenge pamoja nasi Bwana. Usijitenge pamoja na kanisa lako Yesu. Usijitenge pamoja na kanisa lako Yesu, ulilolinunua kwa damu ya thamani. E Yesu, wala usiondoe Roho wako Mtakatifu.
Huruma zako na rehema zako Bwana.
Baba, Roho wako Mtakatifu Baba, usituondolee Jehova. Watoto wako tunaomba Baba rehema zako. Watoto wako tunaomba rehema zako Yawe. Watoto wako tunaomba rehema zako Yawe. Watoto wako tunaomba rehema zako Yawe.
Yesu Kristo.
E Yesu, turudishie Baba furaha ya wokovu wako. Uturudishie furaha ya wokovu wako Yesu. Baba, ututegemeze kwa roho yako ya wepesi ya kuyatambua mapenzi yako, ya kuyatambua makusudi yako, ya kuyatambua Baba mapendo yako Yesu. Yesu, ututegemeze kwa roho yako ya wepesi, ututegemeze kwa roho yako ya uchaji, ututegemeze Baba hata kwa ajili ya kusoma neno lako Yesu. Yesu, tupe wepesi Jehova, utupe wepesi wa kuyatambua mapendo yako, utupe wepesi wa kutambua siri za ufalme wako. E Bwana Yesu, ni wasaa wa mwisho ambapo ulisema nyakati zinakuja ambazo watu wengi watakataa neno lako Bwana, na watasikiliza mafundisho ya uongo, watasikiliza roho za manabii wa uongo, watakuwa na walimu makundi makundi. Lakini leo Baba, sisi masalio yako Yesu, sisi kanisa lako e Bwana, tunaomba Baba uturudishie furaha ya wokovu wako Baba, ututegemeze kwa wepesi wako Bwana, utufundishe Baba njia zako sisi tulio wakosaji, tuliokuwa mbele zako Baba wenye dhambi, maana Baba umeturejesha kwako e Mungu, e Mungu wa wokovu wetu Bwana. Utuponye na damu za watu wabaya Bwana, utuondolee ndimi za hila Bwana, utuondolee ndimi za hila Bwana, utuondolee ndimi za uongo, utuondolee ndimi za masengenyo, utuondolee ndimi za majivuno Bwana, utupe roho ya unyenyekevu Yesu. Oh Yesu, tunaomba mbele zako rehema. Oh Yesu, tutengeneze Bwana. Oh Yesu, rehemu Baba kanisa lako Bwana. Baba, ufumbue Baba macho yako tazame, uifumbue Baba midomo yako tutazame Bwana, utazame vinywa vyetu vitegemeze kwa usafi Bwana, maana wewe Mungu upendezwi na dhambi. E Bwana Yesu, turudishe kwa ajili ya urithi wako, uturudishe Baba kwa ajili ya kututumia kama wewe upendavyo. E Baba, mioyo yetu ikae katika hali ya unyenyekevu, utupe mioyo iliyopondeka Bwana. E Mungu Baba, tunaomba rehema zako Baba, tunaomba rehema zako, usitupe Baba, utuondolee roho ya madharau, utuondolee roho ya madharau, utuondolee roho ya madharau Bwana, ili Baba tukatende mema yako, ili Baba tukatende mema zako Baba, tupe Baba kutembea katika hatua zako Yesu. Oh Bwana, oh Yesu, utupe kusikia Baba upendo wako, utupe kusikia upendo wako Yesu. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, Maana wewe Bwana unapendezwa na mioyo iliyo na dhabihu ya haki. Wewe unapendezwa na mioyo iliyo dhabihu ya haki Bwana. Unapendezwa na mioyo iliyokaa katika dhabihu zako Bwana. Maana umesema katika neno lako Bwana, moyo utakaouangalia ndio huu, moyo unaonyenyekea mbele zako, moyo unaotubu Bwana, moyo unaonyenyekea na kutubu mbele zako na kulia. Huo ndio moyo utakaouangalia, huyo ndio mtu utakayemwangalia. Watoto wako tuko mbele zako Yesu. Wewe unajua kuketi kwetu, wewe unajua kulala kwetu, wewe unajua kutembea kwetu, wewe unajua kunena kwetu Yesu. Oh Yesu, tusaidie Bwana. Bwana Yesu. Baba, tunaamini ya kwamba Mungu wewe ni mwaminifu. Wewe si mwanadamu kajuta kusema uongo. Umesema Bwana, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa. Nasi tuko mbele zako Bwana, tumepiga magoti yako Bwana. Baba, tumelemewa na hii mizigo ya laana, tumelemewa na maovu tuliyoyafanya, tumesalenda mbele zako Yesu, tukihitaji rehema zako, tukihitaji tutakase, tukihitaji tubadilishe. Bwana Yesu, tunasema ni asante Bwana, maana unakwenda kusema nasi, maana unakwenda kutubadilishia ukurasa mwingine, maana unakwenda kutuumbia roho ya unyenyekevu, maana unakwenda kutuumbia roho ya upole, maana unakwenda kutuumbia roho ya haki.
Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya majira na wakati huu, e Bwana. Tazama Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu ilipoitwa siku hii ya leo. Ni wakati mwingine wa jioni tena Baba, ambao watoto wako wanaenda kupumzika, nami ninawaweka mikononi mwako e Bwana, ukawatetee na kuwatamia Jehova ile, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu. 2023 Bwana, uwe ni sehemu ya kupokea uponyo, uwe ni sehemu ya kupokea upenyo mpya, iwe ni sehemu ya kupokea upenyo mpya katika maisha ya kiroho. Tunakataa kila roho chafu zinazotupeleka kukosea mbele zako.
Baba, tazama
Tawala Bwana katika jina
Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya
usiku huu na majira haya
lako
Yesu Kristo aliye hai.
ambayo watoto wako Yesu
Yesu Jehova, kazidi kuonekana Jehova,
Tunatamka upenyo na ushindi,
wanakwenda kupumzika Bwana,
katika jina lako Yesu Kristo.
tunapokea ulinzi wako Bwana na kufuta kila sigino za kipepo katika jina
ukawatetee na kuwapigania, maana usiku una mambo
Uwepo wako
la Yesu
mengi.
Bwana ukazidi kuonekana
Kristo. Bwana, ninakushukuru na
Usiku ndipo maadui
kuonekana kwa kila mmoja
kukutukuza,
walimwotea
mmoja,
maana utakwenda kuonekana
Samsoni, lakini
ukauone mkono
na kujidhihirisha katika jina la Yesu.
Bwana, kwa kuwa ulikuwa pamoja na Samsoni, Bwana ukamuamusha Samsoni usiku wa manane.
katika jina lako Yesu Kristo.
Bwana akaingia katika mazingira ya kutoka katika malango yale, nao walipofika wakati wa maadui kufanya kazi, mjoli wako akawa umemfikisha maeneo mengine.
Tazama wakati huu Bwana, wanapokasa kila nguvu zote za ile mwovu Shetani, tunaharibu na kuteketeza kwa damu yako Yesu Kristo. Tunaita nguvu yako Bwana ikazidi kuonekana Jehova, katika jina lako Yesu.
Nami usiku huu wa leo Bwana, ninaleta wajoli wako mikononi mwako Yesu. Bwana, ukawasimamie na kuwatetea usiku huu, ukahusike Baba kwa ajili ya maisha yao, ukahusike Baba kwa ajili ya afya zao, ukahusike Bwana ili ndoto zote chafu zisiwaguse katika jina la Yesu Kristo, zisiguse maisha yao, zisiguse afya zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kaonekane Bwana kutawala Jehova kwa kila mmoja mmoja. Onekana Bwana watoto kwako Bwana wa kike na kiume Bwana, nawasogeza Bwana mikononi mwako Jehova, watamia na kuongoza Bwana, katembee chini ya mkono wako Bwana katika usiku wa leo, katika jina lako Yesu Kristo. Sababu Bwana wanapoenda kupumzika, nahitaji Bwana ukazidi kuonekana Jehova, kawa kupumzika Bwana salama Jehova.
Kila madhabahu ambazo shetani huzitumia, kila connection, roho wachafu wabaya, ndoto chafu, mizimwi, majini, masamba, makata, katika jina la Yesu Kristo vipande.
Hivyo Bwana tutapumzishia siku leo tukuweza katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Natamka tangu sasa, natamka tangu wakati huu Bwana, kwa mamlaka yako Yesu Kristo, ukasimamia watoto wako e Mfalme Baba, kila adui wanaokwenda kuinuka juu yao, umesema watarudishwa nyuma, kama ambavyo maadui waliokuwa na watesa Israeli, jeshi la Wafilisti likarudishwa nyuma, jeshi lote la maadui wakapelekwa mbali.
Nakuhitaji Yesu kazidi kuonekana Jehova, kuhitaji Yesu kasema nasi Jehova, katika jina lako Yesu. Naomba Bwana tukauone ukuu wako Bwana, sema nasi kwa kila mmoja mmoja, kauone mkono wako Jehova, katika jina lako Yesu Kristo. Niseme mbele zako Jehova, bado tunahitaji Bwana ukazidi kuonekana Jehova, rehema mbele zako Bwana ukazidi kutawala Jehova, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Hata waliposikia vishindo vya wakoma Bwana, wale wamama wakakimbia wakayaacha malango yao. Nawe Bwana Yesu, ninakusihi.
Nahitaji uwezo wako Bwana ukazidi kuonekana.